Mke wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Mariam Mwinyi ameshukuru jumuiya ya Health Rockefeller Foundation kutoka nchini Marekani kwa azma yake ya kusaidia juhudi za serikali katika kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Mama Mariam ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ZMBF ametoa shukurani hizo Ikulu Migombani mara baada ya mazungumzo na ujumbe wa jumuiya ya Health Rockefeller Foundation iliyoongozwa na makamu wa rais Andrea Sweet, ambapo jumuiya hiyo itasaidia programu ya utoaji wa chanjo za ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini. Amesema ZMBF inathamini juhudi za jumuiya hiyo kwa vile inayolenga kuimarisha afya za wananchi katika kujikinga na ugonjwa huo. Amesema mradi huo ni wa mwaka mmoja, itekelezwa kwa ushirikiano kati ya jumuiya hizo mbili, AMREF pamoja na Wizara ya Afya katika wilaya za Magharibi A pamoja na Kaskazini A Unguja.
Tunashukuru sana. Kwanza tunatoa shukrani kwa Rockefeller Foundation kwa juhudi zao za kusaidia nchi hizi zinazoendelea kuhakikisha kwamba wanajilinda na ya maambukizi ya COVID-19 ambayo ndio programu yao inayoendelea kwa nchi mbalimbali. Na sisi Zanzibar tumebahatika kupitia Zanzibar Maisha Bora Foundation, na programu hii tutaiendesha tukisaidiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba wilaya ambazo ziko nyuma zaidi, Magharibi A na Kaskazini A, kuongeza wigo wa kuchoma chanjo ya COVID-19. Programu yetu hiyo itakuwa ni ya mwaka mmoja ambayo itaanza sasa mpaka mwakani, na inaonekana kwamba hizi chanjo za COVID-19 sana sana ziko kwenye asilimia 40 hivi kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tuna lengo letu ni kufikia asilimia 70 baada ya miezi 12.
Naye makamu wa rais wa jumuiya ya Health Rockefeller Foundation Andrea Sweet amesema ni jambo la faraja kwa jumuiya hiyo kuwa na ushirikiano na ZMBF na kupata fursa ya kuwasaidia huduma za chanjo ili wananchi waweze kukabiliana na ugonjwa huo wa COVID-19.
Progress to be made, and we're very proud to be supporting this amazing foundation on the journey, and we have all the confidence in the world that we can do this together. It's a collective effort, and we really feel that it's our duty to make sure that Zanzibar is strong, that the health of the people can return, that the tourism economy can return, and Zanzibar can be stronger than ever. And we feel like this partnership between the Rockefeller Foundation and ZMBF.
Aidha, mjumbe wa bodi ya ZMBF Dr. Ellen Mkondia amesema programu iliyolengwa kutekeleza ni kubwa na kubainisha matumaini yake kuwa mradi huo utatoa matokeo chanya.
Ni program kubwa ambayo tutaanza nayo kama Zanzibar Maisha Bora Foundation, na sisi tunaamini tutajifunza mengi kwa hii program ambayo tunategemea kuianza, na tunawashua wadau wetu wote na wananchi kwamba kama bodi tutakuwa makini kusimamia huo mradi uweze kutoa matokeo ambayo yanatakiwa kutokea.